Naam, tukizidi kuangazia mzozo unaozidi kutokota kati ya Urusi pamoja na Ukraine, Urusi imeuteka mji mwingine wa New York ulioko huko Donbas nchini Ukraine. Wanajeshi wa Urusi wameukomboa kikamilifu mji wa New York ulioko katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk, hiyo ikiwa ni kwa mujibu wa shirika la habari la RIA Novosti liliripoti hapo jana Jumatatu. Makazi hayo yenye jina la kipekee yaligeuzwa kuwa ngome kuu ya Ukraine hapo awali. Jeshi la Urusi lilianzisha mashambulizi makubwa huko New York na jumuiya jirani ya eneo la Toretsk, kundi la miji yenye viwanda vingi, huku Toretsk ikiwa katikati yake hapo mapema mwezi Juni kama sehemu ya mashambulizi yake yanayoendelea huko Donbas. Mapema mwezi Julai, vikosi vya Urusi vilifanikiwa kuchukua katikati ya mji huku wakiwasukuma wanajeshi wa Ukraine kuelekea viunga vyake vya kaskazini, kulingana na ripoti za vyombo vya habari vya Urusi. Sasa hatimaye sehemu ya kaskazini ya mji huo pia imekuwa chini ya udhibiti wa Urusi. Kukamatwa kwa mji wa New York kunafungua njia kuelekea eneo la Toretsk ambayo ni ngome nyingine kuu ya Ukraine huko Donbas. Miji yote miwili imeimarishwa vikali na jeshi la Ukraine tangu uhasama ulipoanza katika eneo hilo kufuatia mapinduzi ya mwaka 2014 yaliyoungwa mkono na nchi za Magharibi. Miji ya New York pamoja na Toretsk zote ziko mbali wa chini ya kilomita dazeni 2 kutoka eneo la Gorlovka ambao ni mji wa Donbas ambapo wanamgambo wa Jamhuri ya Watu wa Donetsk walichukua udhibiti mwaka 2014. Kwa sababu hiyo, Ukraine iligeuza miji hiyo kuwa sehemu ya safu muhimu ya ulinzi. Eneo la Gorlovka lilishambuliwa kwa makombora mara kwa mara katika miaka ya kabla ya kuanza kwa mzozo kati ya Moscow na Kiev mnamo mwaka 2022, na kufikia katikati ya mwaka 2017 jiji hilo lilikuwa limeripoti vifo vya raia 235 vilivyohusishwa na mashambulio ya Ukraine. Mji wa New York ulianzishwa katika karne ya 19 na asili ya jina lake bado haijulikani. Baadhi ya ripoti za vyombo vya habari zinahusisha mji huo na wakazi wake wa awali ambao walikuwa wa Mennonite wa Ujerumani. Wengine wanadai kwamba afisa mstaafu wa Urusi aliamua kuita mji huo kwa jina la New York kutokana na umaarufu wa jiji maarufu la New York la Marekani. Mnamo mwaka 1951 mamlaka za Kisovieti zilibadilisha jina la mji huo na kuliita Novgorodskoye, ambayo kwa Kirusi inamaanisha mji mpya. Kufikia mnamo mwaka 2021, bunge la Ukraine lilirejesha jina la kihistoria la mji huo wa New York.